Naba abnai Adama bilhaqi. Muhammad, wasomee hawa watu habari ya watoto wawili wa Adam, tena wasomee kwa haki kabisa kabisa, waweke masikio yao vizuri iwaingie. Idh qarraba qurbanan, kumbuka pale walipokurubisha sadaka zao ili wakubaliwe na Mwenyezi Mungu. Fatuqubila min ahadihima, ikakubaliwa sadaka ya mmoja wao, walam yutaqabbal min al-akhar, na haikukubaliwa sadaka ya mwingine. Husda ikaanza hapo, choyo kikaanza hapo. Kwa nini yeye? Kwa nini nisiwe mimi? Mwanadamu hakai akajitafakari, mimi nimekosa kwa lipi mpaka Mungu akaninyima hili? Inawezekana mimi kwa kule vile ninavyoishi na mzazi wangu ndo sababu ya Allah kutokunifungulia milango ya biashara zangu. Hakai akajitathmini yeye, anaanza kupanga namna gani atamhujumu ndugu yake Muislamu. Kaa ujitathmini, inawezekana udhaifu wako, madhambi uyafanyayo wewe, hata kama ni dogo, lakini pengine unadumu nalo kila usiku uchao. Wewe una madhambi unayafanya, kwenye mchana unaokwenda nao kuna madhambi unayafanya. Inawezekana hilo ndio sababu la Mwenyezi Mungu kufinya kidogo. Ukiliwacha hilo, Allah kafungua mambo yako. Usikae ukatafakari tu, kwa nini yeye, kwa nini yeye? Jiulize, kwa nini mimi? Nimemkosea lipi mimi Mungu? Husda ikatapakaa katika moyo wa mwana wa Adamu, na matokezeo yake akashindwa kuificha katika nafsi yake. Na hivi ndivyo mambo yalivyo katika madhara ya husda. Inatoka sasa inakwenda kwa mahsud, inakwenda kwa mahsud, madhara yanakwenda kumfika aliyehusudiwa. Qala la aktulannaka, anamwambia waziwazi ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, hakumkosa kwa lolote, nitakuua. Black and white, kwa herufi kubwa bolded, ambazo ni underline, nitakuua. Kwa nini ukubaliwe wewe, mimi sikukubaliwa? Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anamwambia ndugu yangu usijipe tabu, utofanikiwa wewe hata ukiniua mimi. Mungu huwakubalia wacha Mungu. Nenda kajitathmini, umekosea wapi, hukuupata ucha Mungu mpaka sadaka yako Allah aikatae akubali yangu mimi. Ewe ndugu yangu Muislam, dumu sana na adhkar, adhkar za asubuhi na jioni, kwa ajili ya kujilinda kutokamana na macho ya mahasidi, kwa sababu mahasidi wapo. Wa min sharri hasidin idha hasada, na mtu anatakiwa ajikinge kutokana na shari ya hasidi anapohusudu.